Je, ni nani atakayekuwa inspekta wa kwanza mkuu wa polisi au jenerali wa polisi? Hii leo basi wagombeaji watatu wa wadhifa huo wamehojiwa na tume ya kitaifa ya polisi humu nchini ambayo inaongozwa na Johnstone Kavulud. Grace Kaindi, Slim Swaleh na Hassan Noor waliweza kufika mbele ya tume hiyo ambapo walidadisiwa kwa nini wanajihisi wanafaa kuvikwa jukumu la kuongoza idara hii ya polisi.
You are conversant with the fact that
Nyadhifa inayosakwa ni ile ya inspekta mkuu wa polisi. Hii ni mara ya kwanza katika historia ya Kenya uajiri wake unafanyika kwa njia ya kupigwa msasa. Tokea Kenya ijinyakulie uhuru, mamlaka au nguvu za kumteua mkuu wa polisi zilikuwa mikononi mwa rais, lakini sasa wanaanikwa hadharani kuhojiwa. Je, ni weupe kama pamba? Wana uwezo wa kuleta mabadiliko katika idara hii iliyotawala na sifa mbaya? Tunaanza na Grace Kaindi, ni kamanda wa polisi uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Mwaka 2007 alikuwa mkuu wa polisi mkoani Nyanza wakati wa mchafuko wa kisiasa. Wenyeji wakaambia tume kuwa yeye hakuzuia ghasia hizo.
Member of the public says that the PPO locked herself in her house and was watching what was happening through the window of her house. Tell us about that. Is it true?
No, even the PPO's house is nowhere near where the skirmishes were. I was with my people. I was on the streets day and night. I never slept. I went everywhere. I made sure that I toured Nyanza up every corner. Ask anybody who was in Kisumu. I was there, and I worked tirelessly.
Most of the atrocities which happened in Nyanza, for instance, were from bullet wounds which were inflicted on the back of citizens. What's your take on that one? Just generally.
When we talk about bullets, we have two slum areas. There's Nyalenda and there's Obunga. There were so many firearms that time. Why do people just want to narrow it down to the police firearms? Where is the proof? Please bring it on board so that we can tackle it. Because it's not necessary that it was the police who were firing. It was everybody, everywhere. And that's why I came up with the lockups.
Na kisha Slim Swaleh ambaye ni msimamizi wa masuala ya usalama Kenya Airways alikuwa msimamizi wa kitengo cha uchunguzi cha Kasa, lakini hadi sasa ufisadi umekita mizizi katika idara ya polisi na sasa anataka cheo cha inspekta mkuu jenerali. Salim kwa muda wa miaka 37 amekuwa katika idara ya polisi na wakati huu alionekana kupanda cheo mwaka baada ya mwingine, na hapa tume ikataka kujua ni kwa nini yeye alipandishwa cheo kwa haraka.
It seems that you rose very rapidly through the ranks and you had very short stints. Could you explain?
Performance was being seen, my ability.
Na watatu kupigwa msasa ni Hassan Noor. Mwaka 2007 wakati wa mchafuko wa kisiasa alikuwa mkuu wa mkoa wa Bonde la Ufa, mkoa ambao ulikuwa chimbuko la ghasia za baada ya uchaguzi, maafa eneo la Naivasha na Nakuru na kuteketezwa moto kanisa la Kiambaa. Hapa akatakiwa kueleza ni kwa nini hakuweza kuzima ghasia hizo.
We had civil disobedience, we had breakdown of law and order, and therefore it is something that definitely required a very strong conflict resolution mechanism.
Ni siku ya kwanza ya kinyang'anyiro cha kumtafuta inspekta jenerali wa polisi wa kwanza nchini Kenya. Wote waliofika mbele ya tume ya Kavuludi wakitakiwa kujitenga na maovu yaliyotendeka wakihudumu afisini. Swala ibuka, ni nani atakayekuwa msafi? Ni nani huyo atakayeleta mabadiliko katika idara ya polisi nchini Kenya? Purity Mwambia, KTN Leo, Nairobi.